Ama hakika mafundisho ya neno la Mungu ndio msingi wetu katika imani, na yapo mambo mengi ya kujifunza kupitia maandiko ya neno la Mungu. Saa 11 na dakika 14 jioni leo, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 8 mwaka ni 2025. Karibu sana kwenye ibada ya jioni. Kama ndo kwanza unaungana na sisi sasa hivi, na tumeanza toka saa 10 kamili, tamati itakuwa ni saa 1 kamili usiku. Restafares yuko hapa na umeanza kumsikia. Mimi naitwa Esau Godwin na leo na tayari mchungaji Niko yuko humu ndani. Karibu sana baba.
Amina, ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera kwa ibada.
Amina, amina.
Karibu sana.
Amina, nashukuru. Nitajielekeza sana kuzungumza kuhusu nguvu ya Mungu na utendaji wake jioni ya leo, na nafikiri kila mmoja atakayekwenda kusikia atabarikiwa pia na somo hili jioni ya leo.
Amen. Okay.
Nilikuwa nataka tuombe Kaisau kabla tujalianza somo, na ili Mungu nguvu yake ingilie katikati.
Amen. Amina.
Baba, tunakushukuru kwa muda huu. Ni neema na rehema zako tunaongea na watoto wako mbalimbali katika mkoa wetu na nje ya mkoa wetu. Ni maombi yangu jioni ya leo ukaguse maisha ya mtu, kubadilisha, lakini kuponya, lakini kurekebisha, lakini akapate ufahamu sawasawa na wewe unavyopenda Bwana. Ninakushukuru kwa kuwa utukufu na heshima ni yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilikuwa nataka kuongelea kuhusu nguvu ya Mungu inaonekana kwenye maisha yetu kwa nyakati tofauti tofauti kwenye maisha yetu, pale ambapo tumekuwa na mazingira fulani ambayo yanaifanya hiyo nguvu ya Mungu ijidhihirishe kwa uwazi. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunapitia mambo ambayo anasema watu walio katika hatua ambayo haitii moyo, yani mtu yuko katika hatua ambayo inamhitaji Mungu na si akili za kibinadamu au ufundi wa kibinadamu au udokta. Unakuta umegharamiwa vitu vyote hospitalini lakini haujaweza kupona. Yani kuna mazingira mengine yanahitaji nguvu tu from above ili kukuweka huru katika mambo ambayo unapitia. Haleluya. Unakuta mtu katumia kila aina ya dawa lakini hajapata unafuu. Kinachohitajika pale ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu iliyo hai kuweza kumsaidia huyo mtu. Hebu tukaangalie kwenye Marko hii nguvu ya Mungu ilivyojidhihirisha na ikaleta amani kwa huyu mama, lakini sio kwa huyu mama, kwa familia na sina watu ambao wa karibu, rafiki zake na wengine waliokuwa wanamjua huyu mama, kwa kukutana na hii nguvu ya Mungu. Marko 5 mstari wa 25. Asa mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutoka damu kwa muda wa miaka 12. Ni mingi sana. Anasema mwanamke huyu alikuwa amekwisha sumbuka sana. Alikuwa amekwisha sumbuka sana. Na hata wewe unayeweza ukawa unanisikiliza, unaweza ukawa umesumbuka sana na solution ukuipata kwa kuhangaika katika usumbufu uliousumbuka. Na jioni ya leo maneno haya yanavyokuja kwenye maisha yako au kwenye familia yako yanahitaji kuja, yanakuja na pia na solution ya badiliko la Mungu kuintervene, kuingilia katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mungu kuingilia katika maisha yako. Anasema hivi, mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana. Tunaelewa kusumbuka ilivyo kazi. Sorry. Kusumbuka sana. Kusumbuka sana kwa kwenda kwa waganga wengi, na ikawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote.
Amen.
Ugonjwa huu ulimpa stress ya hali ya juu.
Ina maana ulimsumbua na familia yake yote uliosumbua. Anasema waligharamia vitu vyote, lakini mali zake zote, lakini huyu mwanamke hakuweza kupona. Haleluya.
Amen.
Anasema alikuwa amekwisha habari ya, anasema mwanamke huyu alikuwa amekwisha sumbuka sana kwa kwenda kwa waganga wengi, sio mganga mmoja, ni wengi. Anasema na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya sana.
Amen.
Anasema alikuwa amesikia habari ya Yesu na hivyo akapenya msongamano wa watu kutoka nyuma akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo huyu mama, huruma ya Mungu ilipita kwenye maisha yake na yani kama alipata ufunuo fulani ndani yake kwamba Yesu nimesikia habari zake kwamba ni mponyaji na ugonjwa wangu utatibika kwake. Na anasema aliazimu moyoni mwake, yani ndivyo ilivyomtuma ndani moyoni mwake kwamba nikigusa tu vazi lake nitapona. Nimesumbuka kwa waganga, lakini najua wao hawakuweza kunisaidia tatizo langu, na ameuza vitu vyote. Lakini anasema aliposikia habari za Yesu. Sijui wewe ni nani unayesikia jioni ya leo habari za Yesu. Yesu tu sio kwamba alikuja kuokoa ulimwengu uliopotea, lakini pia amekuja kuponya. Haleluya.
Amen.
Amekuja kuponya. Anasema walimletea, anasema kuna siku moja ikwepo jioni walimletea watu wengi mabubu, waliopooza, anasema akawaponya wote. Kwa hivyo alikuja Yesu kuponya magonjwa. Biblia inasema hulituma neno lake ambalo ndio Kristo kuponya magonjwa yote. Yeye ni Mungu aponyaye. Hata sasa jioni ya leo hajabadilika kwenye maisha yetu. Anasema hivyo mama alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba amepona. Lakini aliazimu huyu mama kugusa vazi la Kristo. Ugonjwa wake, Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Basi akageukia ule umati wa watu akauliza, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa ni kama ni point of contact, yani kwamba akigusa tu vazi ile nguvu imwingie. Na ndivyo ambavyo Mungu alimsaidia katika mawazo yake. Na Yesu akarealize kwamba nguvu imenitoka, kuna mtu kanigusa mavazi yake. Ni wengi walimgusa mavazi, lakini huyu mama alimgusa kitofauti. Haleluya. Alimgusa kitofauti vazi lake. Vazi lake alivyoguswa lilinyonya nguvu ndani yake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Yaani yule mama alivyomgusa Yesu akatambua kwamba nguvu imemtoka. Basi akageuka ule umati, kaugeukia ule umati na kuwauliza, nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga. Mbona wauliza nani aliyekugusa? Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna watu wengi wananisikiliza sasa, lakini kuna mmoja ambaye unakuta anasikiliza zaidi kwa shauku zaidi kwamba Mungu anitendee kwenye kitu ambacho ninapitia. Hasa huyo ndio ninaye muhitaji. Kuna mtu mwingine anasikiliza kana kwamba asikilize tu, lakini kuna mtu mwingine he need God, anamhitaji Mungu kwenye hali yake anayopitia. Hasa huyo ndio ninayeongea naye jioni ya leo. Anasema, lakini Yesu akaendelea kutazama amuone huyo aliyefanya hicho. Yaani akata anamgusa hakumuona, lakini sasa anamtazama ili amgundue ni nani. Haleluya.
Amen.
Anasema aliyefanya hivyo. Hapo huyo mwanamke akafahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Alipona tena bila kuwa na gharama yoyote. Anasema Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Nikuponya.
Anasema nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Kwa hivyo kilichomponya ni kuwa na imani na habari alizozisikia za Yesu kwamba leo anapita na ni mponyaji. Haleluya. Kuna hali nyingi ambazo ngumu zimetokea hata kwenye Biblia ambazo ndivyo zilionyesha utukufu au nguvu ya Mungu kwenye maisha ya wakati huo, kwamba Mungu yu hai, Mungu anaponya, Mungu yupo. Kwa hiyo visingekuwepo hivi vitu, hata Waisraeli wasingegundua kwamba Mungu anaweza kuponya. Haleluya. Ona nguvu ya Mungu inavyotokea kwenye mazingira ambayo watu wamekata tamaa au watu hawaoni njia. Paulo anaingia gerezani na Sila wanaingia gerezani, na kesho yao hawajui kwamba nini kitaweza kuwapata kesho yao. Lakini walipoanza kumsifu Mungu, wanasema gereza likatetemeka na ile minyororo kwenye mikono yao ikadondoka. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nguvu ya Mungu ikiingilia kwenye maisha yako ni lazima uone badiliko. Hata tunaona katika sehemu nyingi za Biblia ambapo uwepo wa Mungu ulipojidhihirisha kwa wazi, watu walimuona Mungu. Sengine anasema hofu ikatanda mji wote. Mta Paulo alienda akamponya mtu fulani, alipomponya yule mtu, anasema hofu ikatanda baada ya watu kuona nguvu ya Mungu iliyodhihirishwa. Glory to God. Kwa hivyo popote pale nguvu ya Mungu ilivyodhihirishwa, watu wakawa na hofu, watu wakawa na hamu ya kutaka kumjua huyo Mungu zaidi, kutaka kuendelea kuwa na urafiki naye, kutaka kupeleleza habari zake, na wanagundua kwamba ana upendo wa ajabu baada ya kujidhihirisha.
Amen.
Unaona hata Dorcas alivyokufa, watu wakamtuma kumuita Petro. Haleluya. Nguvu hii huwaga mara nyingi inajidhihirisha wakati fulani ambao unakuta kuna matatizo makubwa sana.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kuna matatizo makubwa au kuna uhitaji mkubwa mtu alionao, unakuta inajidhihirisha. Wakamwita Petro kuhusu Dorcas na wakamwambia, ona alivyokuwa anatutendea huyu mtu. Walijisikia uchungu kijiji kizima kwa matendo mema Dorcas aliyokuwa anatenda. Basi Petro akamwombea na Dorcas akafufuka. Wewe unafikiri Dorcas alivyofufuka, nguvu ya Mungu ilivyojidhihirisha kwenye kile kijiji, unafikiri walibaki wote waliokuwepo pale ni lazima walimwamini nani? Mungu. Ndio maana Biblia inasema mtake Mungu na nguvu zake. Jioni ya leo ninapenda nguvu ya Mungu ikuguse katika yale mambo ambayo inawezekana ni ugonjwa, inawezekana umekaa sehemu nyingi unaumwa na unayasikia maneno ya Mungu na ukafikiri hayasababishi kitu fulani, lakini jioni ya leo ninapenda kitu fulani kitokee, uponyaji fulani utokee kwenye mwili wako ili uwe na amani, ili uwe na furaha, lakini pia wewe umjue Mungu na watu wanaokuzunguka wamjue Mungu. Glory to God.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo Mungu hufanya mazingira hayo kuidhihirisha nguvu yake kwa wazi. Walipokuwa kuna shida kubwa, ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anadhihirisha sana nguvu yake. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kwenye upinzani wowote anamwambia Musa, wana wa Israeli wa Misri wanaokufuata leo, anasema wakaanza kupiga kelele kwamba tunakufa, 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 kutokana na ile situation iliyotokea wakati huo. Anasema tunakufa, tunakufa, tunakufa. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie watu wanyamaze kimya, na Wamisri wanaowaona leo hawatawaona tena. Ndio najua unaweza ukawa mama, baba unayenisikia, ukawa umepitia vitu vingi sana. Pengine unahitaji tu faraja. Pengine kuna mtu unahitaji kusikia neno na kupenda kwa sababu ya mambo mengi uliyopitia. Na napenda jioni ya leo Mungu ageuze yale mambo uliyokuwa unapitia Kuwa utukufu kwake.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Utukufu kwa Bwana.
Amen.
Mungu hujidhihirisha, hujifunua kwa njia ambayo ya mambo ambayo yametushinda. Hujidhihirisha sana katika hayo. Sisemi kwamba Mungu ajidhihirishi katika mambo mengine, lakini nazungumza leo Mungu hujidhihirisha sana katika mambo yaliyotushinda. Amen.
Amen.
Mambo ambayo hayaoneshi njia, hauoni njia, haionyeshi kwamba kuna njia yoyote katika hayo. Lakini kumbuka pia Yesu alimwambia Filipo kwamba mimi ni njia. Kwa maana kusema hivyo si njia tu ya kwenda mbinguni, lakini ni njia katika hayo mambo pia yanayokusumbua. Unaona, kwa huyu mama akafanyika njia ya kupona kwake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo unaponisikiliza, nisikie pia kwa sikio la imani jioni ya leo, ili Mungu haweze kuingilia katika mambo unayopitia. Ona huyu mama anayoambiwa, anasema imani yako we mama imekuponya. Ina maana wako watu wengi siku ile waliokaa pale hawakuwa na imani kama ya huyu mama ya kupokea. Jioni ya leo Mungu asababishe imani ndani yako ya kupokea kwa jina la Yesu aliye hai. Na upokee pale ulipo kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na ukawe na amani na ukawe na uhuru kwenye msiba wako wote unaopitia. Glory to God.
Amen.
Yohana 11. Yohana 11 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Yesu anasema mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa. Unaona hapa tena kuna issue ya ugonjwa. Anasema kijiji cha Bethania kilikuwa mahali walipokuwa Maria na Martha. Dada yake Mariamu ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpangusa kwa nywele zake.
Amen.
Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Basi hao dada wakatuma ujumbe huo kwa Yesu, Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huu hautaleta kifo. Nataka nikutie moyo mama, na nikuambie ukweli, sio kukutia moyo, na kuambia ukweli kwamba ukiamini yale ambayo unapitia kwa binadamu yaliyoshindikana, Yesu anasema ugonjwa huo si wa kuleta kifo, ila wa kufichua utendaji halisi wa nguvu za Mungu katika maisha yetu uonekane. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kwenye nyumba unaonisikia, nguvu ya Mungu sasa ingie na kutenda kazi katika yale ambayo unayopitia kwa jina la Yesu. Na ujumbe huu si wa kibinadamu, sisemi mambo ya kibinadamu, sisemi kuhusu mambo ya nguvu zangu, ninaongea nguvu ipitayo akili zote. Haleluya.
Amen.
Anasema Yesu aliposikia hayo akasema, ugonjwa huu hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yameingia kwenye maisha yako, si ya kugarikisha, si ya kufisha, lakini ni ya kusababisha ile nguvu ambayo hauifahamu ya utendaji wa Mungu iweze kuonekana kwenye maisha yako. Hatimaye imani yako iongezeke, hatimaye uwaeleze watu kuhusu Mungu anayeponya, Mungu anayebadilisha, kwa sababu wewe umemthibitisha, haujamsoma tu. Haleluya.
Amen.
Ayubu anasema nilikuwa nasikia tu habari zako kwa kusikia, lakini sasa he proved himself. Anasema lakini sasa macho yangu yanakuona. Nilikuwa naamini tu kwa kuamini, lakini sasa nimeona. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imani inaweza ikakusababisha uone kitu ukishike kwa uhalisia, kwa sababu ulikuwa unaamini tu, lakini sasa umekishika kwa uhalisia. Glory to God.
Amen.
Anasema ili ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yametokea kwenye maisha yako na yakawa na gumzo kwenye mji, yakawa na gumzo kazini, lakini Mungu anapoanza kuyaingilia yanaanza kuleta kicheko, yanaanza kuleta furaha kwenye jamii iliyokuzunguka. Wanasema hakika tumemuona Mungu. Hakika tumemuona Mungu. Unakumbuka na hata kwenye Biblia kuna mama yake Yohana, Ana, alikuwa anashinda kuomba kwa ajili ya utasa wake, si ndivyo? Alikuwa anashinda, lakini Mungu akamkumbuka. Haleluya.
Amen.
Akasema, Mungu umenikumbuka hata katika uzee huu. Jioni ya leo ninapenda msemo wako, lugha yako ibadilike, namna unavyoona kubadilike, uzungumze kwamba Mungu ameniona jioni ya leo.
Amen.
Hivi unafikiri wale walikuwa wanaimba Yesu ameniona, unafikiri yule mwimbaji wa kwanza kabisa kuna tukio lazima alikutana nalo, ndio maana akasema umeniona, umeniona. Haleluya.
Amen.
Ni Jehova Rafa, wanamuita Jehova Rafa baba zetu kwenye Agano la Kale, anasema ni Mungu akuponyaye. Haleluya.
Amen.
Walimuona akiponya wakamuita Mungu mponyaji, Jehova Rafa.
Amen.
Haleluya. Na jioni ya leo hajabadilika, he's the same God.
Amen.
Anasema Yesu ni yeye yule yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Kama aliponya, anaponya pia mpaka sasa.
Hakika mafundisho ya neno la Mungu ndiyo msingi wetu katika imani, na yapo mambo mengi ya kujifunza kupitia maandiko ambayo tayari tumekwisha kuanza kujifunza jioni hii ya leo. Tunajifunza kuhusiana na nguvu ya Mungu na utendaji wake, na tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Niko. Kuna vitabu kadhaa ambavyo tayari tumeanza kuvipitia, lakini kabla tujaendelea zaidi nikupatie taarifa kutokea shule ya Trinity Mission Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ambayo imesajiliwa kwa usajili namba S6729. Inayo furaha ya kuwajulisha wazazi na walezi kuhusu fursa za kipekee zinazopatikana katika shule hiyo inayofuata mtaala wa kisasa ambao unaendana na viwango vya kimataifa, ukiwa na mchanganyiko wa masomo ya sayansi, sanaa na kompyuta. Shule na walimu wenye uzoefu mkubwa. Na sasa shule inatangaza nafasi za kujiunga na masomo ya Pre-Form 1 kwa mwezi Septemba hadi Disemba 2025 na nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2026. Shule inatoa ofa ya godoro bure kwa wanafunzi, lakini pia ofa ya laptop bure kwa somo la kompyuta na elimu ya ujasiriamali inatolewa bure shuleni. Shule inapatikana Mafinga mjini, mkoa wa Iringa. Jiunge na shule ya Trinity Mission kwa kupiga simu nambari 0759 242450, 0759 242450 au 0741 328431, ama tembelea mitandao yao ya kijamii kwa jina la Trinity Mission School. Wote mnakaribishwa sana, lakini pia nakukumbusha kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Lakini pia usisahau kutusikiliza kwa njia ya mtandao sehemu yoyote ile duniani. Ukiwa na application ya TuneIn, tafuta Dream FM 91.3, njoo tufuatilie kwenye akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Tamati itakuwa ni saa 1 kamili usiku. Res Safari uko hapa, mimi naitwa Esau Gorin. Ibada ya jioni bado inaendelea na tuko kwenye wasaa mzuri kabisa, wasaa wa mafundisho, na kabla tujaenda break tulikuwa tumetoka kusoma kitabu cha Yohana sura ya 11 na tumeanzia kwenye ule mstari wa kwanza. Karibu sana mchungaji.
Amina, amina, mbarikiwe sana. Tulikuwa tunaendelea kabla ya matangazo kuona kwamba Yesu anazungumza kwamba ugonjwa huu si wa mauti, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo unaweza ukawa unanisikiliza na ukawa unapitia kitu ambacho kinakutesa sana na ni kikubwa na hakina dawa, na unaenda hospitalini lakini hauna imani tena ya kuponya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ili aingilie pia mambo unayoyapitia, unapaswa umwamini kama yeye yuko na pia anatenda mpaka sahihi, kwa sababu ni yeye jana, leo na hata milele. Na usiwe na hofu kwamba hakumponya fulani, hakumponya. Imani hauanzi kuangalia kwa fulani, imani ni wewe na Mungu. Kwa hivyo jisemee ndani yako kwamba mimi nitaishi. Ndio maana nasema let the weak say I am strong. Sio waseme, yeye mmoja aseme, aliye dhaifu aseme kwamba mimi nina nguvu. Anasema let the poor, one person, ili aseme, anasema let the poor say I am rich. Acha yule aliye maskini na aseme mimi ni tajiri.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo anadili na nafsi ya mtu mmoja mmoja.
Amen.
Kataa kuonewa au kataa kuendelea kuishi kwenye maonezi. Amini kwamba anakupenda Zaidi kuliko dokta anavyokupenda, kuliko baba anavyokupenda, na ana maumivu juu ya maisha unayopitia au juu ya maumivu unayopitia. Anahitaji a rescue, akuponye katika hiyo hali unayopitia hata jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na kama ametutuma kusema hivyo, ana watu anawaponya jioni ya leo kwa jina la Bwana aliye hai. Yeah, glory to God.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Unaona pale tulikuwa nasoma kwenye Marko, kuna mtoto mmoja, kuna mtoto mmoja wa mtu mkuu wa sinagogi anaitwa Yairo. Yairo alienda kumwambia Bwana, mtoto wangu anaumwa, yuko katika hali ya kufa. Yesu akamwambia anaenda kumponya. Lakini katika Yesu, bado Yesu hajaanza kwenda kule, wakaja watu na ujumbe. Wajumbe hao wameleta ujumbe, wanasema acha kumsumbua mwalimu, mtoto wako amekwisha kufa.
Kumsumbua sumbua.
Lakini Yesu anamjibu hivi kwa 35, ukisoma kwenye Kiingereza anasema, while Jesus was saying this, some messenger come from Jairus' house and told him, your daughter has died. Why bother the teacher any longer? Jesus paid not attention to what they said. Yani hakuwapa nafasi yoyote ya kuwasikiliza walichokuwa wanazungumza, kwa sababu kile kilikuwa kinamkatisha tamaa zaidi mwenye tukio. Haleluya. Si ndio maana hata unapokuwa na matukio au ugonjwa, unaposema nikaombewe, lazima pale pale na kuwepo mtu wa kusema, mbona hao wachungaji ni kitu fulani, kitu fulani.
Amen.
Kwa hivyo shetani anainua mtu wa kufisha, wa kukataza kwenye ile hali inayotaka kurespond kwenye imani ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakukataza. Kwa hivyo anatumia watu. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa na matatizo, watu nao wazunguka au kuwashirikisha wanasemaje. Amen.
Amen.
Anasema Yesu anamwambia, anasema don't be afraid, only believe. Kwa hivyo Yesu alijua kabisa amekufa. Haku pay attention, hakushughulika na hali au na maneno wanayomwambia. Hiyo 36 inasema hivyo.
Amen.
36 inasema hivyo. Hakushughulika na hayo, lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata watu wanavyo kuambia kuhusiana na hali yako, usiogope, wewe muamini tu Mungu. Glory to God.
Amen.
Mungu ni matumaini yangu na ni imani yangu jioni ya leo, Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu kwenye tulikuwa nasoma kwenye Yohana 11 akaendelea kuongea na wanafunzi wake. Anasema Yesu 5 pale 11 mstari wa 5. Yesu aliwapenda Martha dada yake na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Kisha akawaambia wanafunzi wake, twende tena Yudea. Wanafunzi wakamwambia, Mwalimu, muda mfupi tu umepita tangu Wayahudi walipotaka kukuua kwa mawe, na wewe unataka kwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Basi mtu akitembea mchana hawezi kujikwaa, kwa kuwa anaona mwanga wa ulimwengu huu. Lakini mtu akitembea usiku atajikwaa, kwa maana mwanga haumo ndani yake. Yesu alipomaliza kusema hayo maneno hayo, akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini mimi nitakwenda kumwamsha. Wanafunzi wake wakamwambia, ikiwa amelala basi atapona. Wao walizani kwamba alikuwa anasema juu ya kulala usingizi, kumbe alikuwa anasema juu ya kifo cha Lazaro. Kwa hivyo kifo cha Lazaro, unaona hata kesi anayoiamua Yesu kwenye kwa Yairo ni the same na hii kesi ya Lazaro.
Amen.
Yesu hatishwi na hali yako imefikia kiasi gani, au imefikia umbali kiasi gani, au maskini wako umefikia mbali kiasi gani. Haoni kinyana hicho au hakunyanyapai kwamba huyu amefikia kinyaa. Unaona hata alivyosogea kwenye kaburi la Lazaro, walisema tusifungue, ananuka.
Wale wale waliokuwa waamini wakaendelea kumkatisha tamaa na Yesu kwamba amekufa na siku 4, ananuka. Kwa hivyo utaleta harufu hapa, kwa sababu harufu hiyo maiti inatoa nini? Harufu. Yesu akaendelea kuwaambia nifungulieni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ndivyo ilivyo hata kwako wewe leo. Mungu anataka kufanya jambo kwenye maisha yako. Haijalishi hiyo hali imeenda kiumbali kiasi gani. Amen. Mungu anataka kuingilia kwenye hali ulio nayo. Mungu ndio muumba wa yote.
Amen.
Tunakumbushana jioni ya leo. Na hiyo hali anajua ilianza lini na anajua namna ya kuimaliza. Moja ya kitu ambacho kinaitwa imani ya Kikristo au imani ya Kristo ni kuendelea kumwamini Mungu hata wakati unaona hali hii bado maumivu yanaendelea au bado ugonjwa naendelea kukuta, ni unatakiwa uendelee kusema lugha hiyo hiyo kwamba ninajua kuna siku nitaandika historia mpya kwa sababu Mungu atakwenda kufutilia mbali huo ugonjwa. Na unaendelea kusema hivyo na unaendelea kuona hivyo, japokuwa unaendelea kwenye treatment mbalimbali za madokta, lakini endelea kuamini uwezo usio na kifani wa Mungu kukutendea jambo kwenye hali unayopitia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumefika mwisho. Utaendelea kusoma hapo kwenye Lazaro 11, utaendelea kusoma mpaka huku mwisho. Dada zake wanamwambia Yesu, Yesu amekufa. Anasema sikuambia mkiamini mtaona utukufu wa Mungu? Kumbe tukiamini tutauona utukufu wa Mungu. Maanake tukiendelea kuwa na msimamo ule ule katika Mungu kwamba yeye ni mponyaji, tutaona his glory, ule utukufu wake, ile nguvu yake itajidhihirisha wazi kwetu kwa jina la Bwana. Haleluya. Ni yeye aliyewadhihirishia utukufu na nguvu yake ya ajabu wana wa Israeli. Sehemu pasipo na njia alifanya njia na wakavuka wote. Haleluya. Ndiye ambaye Mungu ninayemzungumza leo hufanya njia pasipo na njia. Akakufanyie njia jioni ya leo, akafanyike njia katika mambo yote. Anasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Na hata katika mambo unayopitia, ada unayoitaka, shule unayotaka kumaliza, maombi unayoombea watoto wako, jioni ya leo akafanyike njia, maanake akafanyike msaada, akafanyike solution kwenye mambo ambayo unayahitaji katika jina la Yesu. Na iwe hivyo kama ulivyosikia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi nakwenda kuomba, alafu Mungu aendelee kufanya kazi katika hayo uliyokuwa unasikia. Baba, katika jina la Yesu, sijui ni mama gani namgusa kwa imani, sijui ni baba gani namgusa kwa imani, sijui ni nani aliyelala bila kusema kwa muda mrefu, yuko katika ICU ambaye hawezi tena kuinuka. Wanajitahidi kumwamsha kwa mashine yako, kwa mashine, lakini wewe una nguvu kuliko kila kitu, na ukaingilia hali za familia waliokosa la kupitana na watu na watoto baba zao wanaopitia mambo mengi, wengine wanaumwa na hawana hela ya kwenda hospitali. Mungu, ingilia kati hali zao katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji kwa mkoa wangu, ninatamka uponyaji wa kansa, ninatamka uponyaji wa ukimwi, ninatamka uponyaji wa magonjwa ya zinaa sugu, ninatamka uponyaji wa homa sugu. In the name of Jesus, be healed in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyepoza kwa muda mrefu, nina command kwa imani katika Kristo Yesu, uamke na ikawe ni historia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe uliyedharauliwa, uamke kwa jina la Yesu. Wewe uliyekataliwa, uamke katika jina la Yesu na uanze kushangaza katika jina la Yesu. Dharau walizokudharau muda mwingi, Mungu akazibadilishe kuwa utukufu katika sehemu unayokaa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Mimi naitwa Nico Kapinga, na kama pia unapenda kupiga simu kwa ajili ya maongezi zaidi, utaweza kunipigia simu. Namba yangu ni rahisi sana. Huwaga napiga kwenye Voda pia, ukinipigia nikiwa na salio, kwa usishtuke. Kuna namba yangu ya Tigo ninaipenda sana kuitaja, ni 0717 0717 23 15 15, 0717 23 15 15. Any kind of disease, kila kama aina yoyote ya ugonjwa ulionayo, Mungu ametuhakikishia kwenye neno lake. Ni Mungu anaponya magonjwa ya kila Aina. Haleluya. Kwa hivyo tuombe wote pamoja kwa Mungu, na usilale kwa wasiwasi, usilale kwa hofu, ataingilia kati kwa jina la Bwana aliye hai. Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina, amina. Barikiwa pia mtumishi wa Mungu. Hapana shaka kusudi la Roho wa Bwana limeweza kutimia na linaendelea kutimia. Basi wale ambao wamekusudiwa wa kupokea huo ujumbe jioni hii ya leo, tupate nafasi tu tafakari wakati.